Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Mtazamaji, naitwa Mtume Tumpe Paul Mwalusamba. Mimi ni mwangalizi wa makanisa ya Efatha mkoa wa Iringa, lakini pia ni mtume wa kanda ya kusini mashariki kwa makanisa ya Efatha. Mimi unaweza kunipata kwenye mitandao yote ya kijamii kama Apostle Tumpe Mwalusamba. Napatikana Instagram, napatikana TikTok, napatikana Facebook, napatikana YouTube. Usiache kusubscribe, usiache kusubscribe, usiache kusubscribe. Utakutana na neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa, nimeiona maishani kwangu ikihuisha maisha yangu. Neema hii nimeiona ikinitoa kwenye majonzi, ikinipa furaha. Neema hii nimeona ikiniinua na kunipa heshima. Ni maombi yangu kwako leo, wewe mtazamaji unayenifuatilia, neema hii ikufuatilie, ihuishe moyo wako, ikupe matumaini yaliyopotea, ikuondoe kwenye huzuni ambayo umekuwa nayo, ikutoe kwenye majonzi ambayo umekuwa nayo. Natamani kuomba na wewe leo. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Rehema za Bwana zikukute popote ulipo unaponitazama, uko ndani au nje ya nchi, unaifahamu hii lugha. Hata kama ifahamu hii sauti, ukiiona lugha ya mbinguni itakufanya uielewe. Mungu atakutana na wewe hapo hapo ulipo, kwenye hayo mazingira Mungu atakutana na wewe. Bwana, neema yako ni kubwa. Neema yako imehuisha maisha yangu. Neema yako imenifanya nimekuwa jasiri. Neema yako imeniinua. Neema yako imeondoa uchovu niliokuwa nao. Leo ninaomba neema yako ikutane na mtazamaji anayenitazama popote alipo, msikilizaji anayenisikiliza popote alipo. Ninaomba hii neema yako ikaguse maisha yake. Neema hii ikaguse familia yake. Neema hii ikaguse biashara ambayo imemsumbua. Neema hii ikamrudishie matumaini yaliyopotea. Oh, neema hii ikaponye magonjwa ambayo amekuwa nayo. Neema hii ikaondoe udhaifu ambao amekuwa nao katika jina la Yesu Kristo. Neema hii ikashughulike na mtesi wa maisha yake. Neema hii ikashughulike na adui anayemwonea. Neema hii ikashughulike na yule aliyemdhulumu na kumkandamiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana, neema yako imesababisha nimetakasika, na mimi nairuhusu neema hii ikamtakase, ikamtoe kunako uovu, ikamtoe kunako maumivu ya kila namna. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji, naomba niseme na wewe. Natamani leo tusome kidogo neno kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Umekutana na mambo mengi. Nataka niseme kuna maisha baada ya maisha haya unayoishi. Kuna mahali utakutana na Mungu. Kuna maisha ya mabadiliko. Mtazamaji, nimekutana na mambo mengi. Ninakwambia usifadhaike.
Kwa sababu kuna wakati niliishi maisha ya mfadhaiko kutokana na yatokanayo niliyokutana nayo. Na wewe unayenitazama, kuna yatokanayo uliyokutana nayo. Neno hili anatuambia Yesu alipokuja duniani, alikuwa anaenda mahali. Kuna mambo anayofanya ya mabadiliko. Ukikutana na Yesu kuna mabadiliko yatatoka kwenye maisha yako, yatabadilika. Kuna mabadiliko ya maisha. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Usifadhaike. Inawezekana unapitia ugumu kwenye elimu. Inawezekana uchumi wa familia ni mgumu. Inawezekana tumaini limepotea. Kuna mabadiliko. Yesu hapa anaeleza waziwazi kwamba anakoenda njia anaijua. Na anasema anaenda kutuandalia makao, atakuja kutuchukua. Baada ya kuishi hapa duniani, kuna makao utakutana nayo. Kuna mahali utakwenda. Hayo makao ni makao ya aina gani? Hapa duniani umekuwa na makao ya kukimbia kimbia yasiyokuwa na matumaini. Hapa duniani umekuwa na hofu na mashaka. Hapa duniani umepoteza matumaini. Lakini kuna makao ambayo yataondoa hofu. Kuna makao yatakayoburudisha nafsi yako. Anasema usifadhaike. Ni kweli kuna vitu vinakupa mashaka. Giza linakupa mashaka, linakusumbua. Lipo tumaini. Lipo tumaini la maisha yako, usifadhaike. Njia ya kuelekea kwenye tumaini lako ipo. Yesu anasema njia mwaijua. Na njia ni yeye. Hii njia itabadilisha, itakutoa kunako huzuni. Kuna wababa wako hapa ni wanaume, kwa sababu wamepoteza matumaini na hawajui kinachoendelea, wametoka kwenye nafasi zao. Badala ya kuwa wanaume wanafanya vitu visivyo vya kiume. Wamekuwa na mashaka, hawaelewi. Leo hii tuna watoto tumezaa kwa sababu kuna watu wanawazia haya na yale. Kumekuwa na mfadhaiko, mtu ana watoto, watoto wakienda shule hana tumaini kama watarudi salama, maana kuna wanaoteka watoto. Lakini nataka nikwambie, lipo tumaini. Watoto wako watalindwa na Bwana, atawatunza, watafikia hatima ile waliokusudia. Leo hii watu wanaogopa kuanzisha jambo jipya kwa sababu kuna watu wanawinda mambo ya watu ili yasikae vizuri. Wapo kwa ajili ya kuharibu. Lakini leo nataka nikwambie, lipo tumaini. Neema ni kubwa sana. Neema inabadilisha mambo. Usifadhaike. Usifadhaike. Na haya makao ni mazuri, sio makao yale ya kubabaisha babaisha ambayo mwenye nyumba anakusumbua kodi kila leo. Haya makao ni ya kukupa amani, kukupa kutulia. Comfortability, yani unatulia hapo. Haya makao yanavutia na kupa amani. Ukikaa pale unawaza, unatumaini. Ni kweli umekuwa babu yako ameishia kwenye nyumba za kupanga, amelinda masaiti, yanajulikana sijui saiti la wapi la wapi, unajulikana ni ukoo wa masaiti. Ukitaka walinzi wazuri wa kukulindia nyumba yako mpaka umalize uende kwenye huo ukoo, uende ukaone watoto wa fulani. Lakini kuna mabadiliko saizi, utatafuta watu wa kukulindia saiti lako, kwa sababu hayo makao, haya mabadiliko yatabadilisha mfadhaiko wako. Usiwaze. Nasema usiwaze. Nasema usiwaze. Usiwaze, kuna mabadiliko. Lakini natamani utafakari jambo hili. Baada ya maisha ya hapa duniani, unafikiri utakuwa kwenye makao ya namna gani? Umekuwa na maisha ya kulia hapa duniani, ikitokea leo au na kesho, utakwenda kwenye makao ya aina gani? Kuna yale makao ya kilio cha milele na kuna yale makao ya kuburudishwa. Wewe utakuwa kwenye makao yapi? Wewe utakuwa kwenye makao yapi? Usifadhaike. Mimi nina baba yangu.
Baba yangu huwa tunawasiliana, kuna sana misi nampigia simu kama baba, naongea naye. Na kuna saa ananimisi ananipigia simu tunaongea. Na kuna saa nafunga safari kwenda kumsalimia baba yangu. Na kuna saa baba anakuja niliko ananisalimia. Sasa kuna saa baba ananipigia simu ananiita wito. Sasa babangu ana sauti nyingi. Kuna sauti akiniita ananiambia nakuhitaji nyumbani. Ninaenda nyumbani lakini nina maswali. Huku nyumbani kuna nini? Kwa nini baba ameniita? Yale maswali. Naanza kujiuliza nimeharibu wapi? Halafu nakwenda, baba ataniambia kule umefanya hiki na hiki na hiki sipendi, ananirudisha kwenye track. Alafu ninarudi. Lakini kuna wakati nikienda ninaenda na kufurahi. Mtazamaji, kuna makao tumeandaliwa. Je, hayo makao utaenda au baba atakapokuita hustahili kwenda hayo makao kwa sababu umeharibu? Nimesema kuna maisha baada ya hapa. Na kuna sauti baba ananiitaga, anagundua nimechoka, ananibembeleza na kuniliwaza kuondoa uchovu wangu. Je, wewe baba akikuita baada ya hapa, ataondoa uchovu, atakupa pole kwa kazi, maana umefanya vizuri, umemwakilisha vizuri, au umefanya vibaya? Wewe kama baba wa familia, watoto wako wanajisikia vizuri kuwa na wewe baba, au ni wale wanajuta kwa nini tulizaliwa kwa huyu baba, wanaona Mungu alikosea kupitia kwako? Hujui wanavaeje, hujui wanakulaje, hujui wanasomaje, na ukirudi unapiga mama yao kila wakati. Umekuwa baba katili au umekuwa baba mwema? Kuna maisha, kuna wababa wako hapa, wakifika wanarudi nyumbani, watoto wanaenda kulala. Ili baba akiuliza watoto wako wapi, wamelala. Ili maana wakiwa wazi kuna kipigo kipo. Ni baba katili. Lakini kuna wababa watoto hawalali mpaka baba amefika nyumbani. Wewe ni baba unayenitazama, wewe ni baba wa namna gani? Je, mke wako anajivunia kuwa na mume kama wewe? Au mke wako anaishi maisha ya ujane? Ni mjane wa mume aliye hai. Unajua kuna wanawake wanaishi maisha ya mjane wa mume aliye hai. Mume upo lakini ni kama umekufa. Yeye ndio anahangaika watoto wale nini? Yeye ndio anahangaika avae nini? Yeye anahangaika atafute kiwanja wapi? Yeye anatafuta maisha yaweje? Mtazamaji, kuna maisha, kuna makao baada ya hapo, kuna mahali unakwenda. Wewe ni baba yupi? Kuna wamama wako hapa, kuna mama na mwanamke, lakini umeolewa, mume anajuta kwa nini alikuoa, kwa sababu ya tabia ambazo umekuwa nazo. Wewe unayenifuatilia ambaye ni baba, ambaye uko kwenye mfadhaiko, na wewe mama ambaye uko kwenye mfadhaiko, na wewe mtoto ambaye uko kwenye mfadhaiko, huelewi kipi cha kufanya. Nimesema usifadhaike, liko tumaini, kuna maisha. Mpe Yesu maisha yako, kwa sababu tangu kuumbwa Mungu hakutaka uwe hivi. Sema, Baba yangu wa mbinguni, nakuja mbele zako. Ninaomba leo unipe kuanza upya, unipe kutengeneza, kwa sababu ule utaratibu wako ulioniwekea Mungu wa kwanza nimeuharibu kutokana na kujichanganya na hii dunia, kutokana na haya maisha niliyopitia nayo. Ninaomba unipe kuanza upya. Nataka kufata ule utaratibu ulioniandalia. Nataka kuonana na tumaini. Nataka nikija unifurahie. Utakaponipigia simu ya kuja kwako Baba, nataka wewe unifurahie. Utakaponiita nataka unifurahie. Nipe kwanza upya, nitakase, nisamehe ujinga wangu, nisamehe dhambi yangu, nisamehe upumbavu wangu, nisamehe Baba, uwe pamoja na mimi. Ninakuhitaji leo, ninakuhitaji kutoka ndani ya moyo.
Ninakuhitaji, nahitaji uzuri wako. Nataka kuwa tumaini lako. Nataka kuwaonyesha wengine vile wewe ulivyo mzuri. Nataka kuwaonyesha wengine vile wewe unaweza kubadilisha. Nataka kuonyesha wengine vile utakavyonitoa kunako maumivu na kutoka mkandamizo wa kila namna. Mtazamaji, usiache kunifuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii kwa mwendelezo wa somo hili na kwa furaha yako. Amen.